Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena, siku ya Septemba 19 mwaka wa 2022. Wanasema siku zinaenda huku ikiwa wakati ni kidogo, mambo ndiyo mengi, lakini siku zote tunasema hamna hamna ndimo mliwamo. Leo tunazungumzia yale maswala ambayo yameweza kugonga vichwa vya habari. Najua mtazamaji lazima umeweza kupata taarifa ya kuhusiana na wale viongozi wa Afrika walioabiri basi kuelekea kwenye shughuli ya mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili ambaye anafaa kuzikwa hii leo, na ibada hiyo basi inaendelea. Jambo hilo ni picha ambayo imeweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambapo pia vile vile tu ameweza kuangaziwa rais wa tano wa taifa la Kenya, William Samoei Arap Ruto akiwa na mkewe ambaye ameweza kuonekana wakiwa wameweza kuabiri basi lile ambaye ni Rachel Ruto, na vile vile pia ameonekana Bi Samia Suluhu katika basi lile kwenye kiti cha mbele wakati walipokuwa wameabiri basi hilo wakielekea kwenye mazishi hayo ya malkia huyo wa Uingereza wa pili ambaye alifariki juma lililopita. Sasa basi jambo hilo la hao viongozi wa bara Afrika kuweza kuabiri ndani ya basi moja wote kuelekea katika shughuli ile ya mazishi limeweza kuzua hisia mseto kote Afrika ama kote bara Afrika kuhusiana na tukio hilo. Lakini yule aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko hakuachwa nyuma, bali amesema ya kwamba yeye amekerwa mno na tukio hilo lililoweza kufanyika hii leo. Ni kwamba Mike Mbuvi Sonko amekerwa na jinsi marais wa Afrika walivyoabiri basi jijini London. Ameweza kukerwa mno na kitendo hicho. Na ni kwamba Mike Sonko hakuficha jinsi alivyokereka na hatua ya marais wa Afrika kulazimishwa kuabiri basi moja walipohudhuria mazishi ya malkia wa pili wa Uingereza ambaye ni Elizabeth. Na kwenye picha iliyozagaa mitandaoni, Rais William Ruto alionekana ameketi sako kwa bako ndani ya basi hilo na mkewe ambaye ni mama wa taifa Bi Rachel Ruto. Na picha hiyo imeonekana kumuudhi sana Sonko aliyesema kuwa wazungu hao walikosa adabu na heshima kwa marais wa Afrika. Kulingana na Mike Mbuvi Sonko aliyekuwa gavana wa kaunti ya Nairobi, amesema amekerwa sana na tukio hilo, huku akisema ya kwamba wale wazungu wamewadharau wa viongozi wa Afrika kwa kuweza kuwaeka ndani ama kuwaingiza ndani ya basi moja katika kuelekea kwenye yale mazishi ya malkia wa pili wa Uingereza. Na ni kwamba basi amesema ya kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko amesema ya kwamba pengine kwa mfano kungetokea ajali, God forbid, kama alivyonukuliwa, je, kungekuwaje? Kwa sababu ilikuwa ni jambo ambalo si jambo la kawaida viongozi wote kuabiri gari moja, viongozi wote wa barani Afrika ama bara Afrika kuabiri gari moja ama basi moja. Mike Mbuvi Sonko amenukuliwa hapa, amesema, aliuliza hivi, iwapo janga au jambo lolote baya litokee kwenye basi hilo ingekuwa vipi? Ameuliza swali hilo akiwa na ghadhabu kali. Na akaweza kuendelea na kusema hawa wazungu hawana adabu, wanawawekaje marais wa Afrika ndani ya basi moja huko London? God forbid kitu kibaya kingefanyika kwa hiyo basi ingekuwaje? Mike Sonko ameuliza akiashiria kuudhika mno na kitendo hicho ambacho kimeweza kufanyika hii leo. Na rais wa Tanzania Bi Samia Suluhu alikuwa kwenye picha hiyo iliyomuonyesha ameketi kwenye kiti cha mbele baada ya Rais Ruto pamoja na viongozi wengine barani Afrika. Kwa hivyo amekaa pale Daktari William Samoei Arap Ruto, rais wa tano wa Kenya, kisha nyuma yake akawa amekaa Bi Samia Suluhu, rais mama wa Tanzania. Yule pia alikuwa ameonekana pale. Siku ya Jumatatu Septemba 19, marais hao wa Afrika waliabiri basi hilo lililokuwa likiwapeleka hadi Westminster Abbey, eneo ambalo mazishi ya kitaifa ya malkia huyo wa pili yatafanyika. Kwa hivyo viongozi hao wa mataifa ambao wanasafiri kuhudhuria mataifa hayo, ni kwamba walihimizwa kutumia ndege za mashirika ya kibiashara ili kupunguza msongamano kwenye viwanja vya ndege jijini London. Lakini viongozi hawa wa bara Afrika ama viongozi wa Afrika wamelazimika kuabiri basi kuelekea pale mahali ambapo mazishi haya ya malkia wa pili wa Uingereza ameweza kuzikwa ama ataweza kuzikwa, ambao ni Westminster Abbey. Hapo ndipo ambapo mazishi hayo yatafanyika kule jijini London. Wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mtazamaji mpendwa, ni tukio ambalo halijawahi kutokea na halijawahi kushuhudiwa. Ndio maana limeweza kuzua hisia mseto miongoni mwa Wakenya kwa kuwa wamemuona rais wao alikula kiapo tu juma lililopita. Hajamaliza hata majuma mawili ndani ya afisi yake kama rais wa taifa hili la Kenya. Vile vile pia Bi Samia Suluhu aliweza kuchukua hatamu baada ya hayati Pombe Magufuli kuweza kuaga dunia, na wameweza kuonekana pale wakiwa wana viongozi wengine wa Afrika wakiwa wameabiri basi kuelekea kule Abbey katika shughuli ile ya kuweza kumsitiri ama kumzika malkia wa pili wa Uingereza. Kwa hivyo jambo hilo limeweza kuzua hisia mseto sana miongoni mwa viongozi, miongoni mwa wakazi wa haya mataifa tofauti tofauti ambao viongozi wao na marais wao wameweza kushuhudia ama kuhudhuria mazishi yale ya malkia wa pili wa Uingereza. Ndiposa Mike Mbuvi Sonko akaweza kuguswa sana na tukio hilo na kuweza kukashifu vikali kusema ya kwamba wale viongozi wa London, Uingereza, hawakuwa na adabu na heshima kwa kuwaeka viongozi wa Afrika pamoja ndani ya basi. Ndiposa anasema siku zote ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kwa hivyo pengine hao yalikuwa ya Musa, ya Firauni yaja, hatujui yatakuwaje. Sijui wewe mtazamaji na Mkenya mzalendo una yapi kuhusiana na tukio lililofanyika kule jijini London, Uingereza, mahali ambapo mazishi ya malkia wa pili wa Uingereza yatafanyika ama yanafanyika huko. Na tukumbuke tu ya kwamba malkia huyu wa pili wa Uingereza aliweza kupata umalkia akiwa hapa nchini Kenya. Nafikiria ndiposa hata rais aliyeondoka mamlakani Uhuru Muigai Kenyatta akaagiza kwa heshima ya kumpatia marehemu siku tatu za bendera hizi za Kenya kuweza kupeperushwa nusu mlingoti juma lile alipoagia dunia. Kwa hivyo ni kwamba aliweza kupata umalkia akiwa nchini Kenya katika ziara yake ya kikazi, ndipo baba yake marehemu alipofariki na akaweza yeye kutawazwa kama malkia wa pili wa Uingereza akiwa hapa katika taifa hili la Kenya. Na ndio maana pia tunaona katika makanisa tofauti tofauti hapa nchini Kenya wanaendelea kumuomboleza na vile vile pia kuendelea kufanya ibada za wafu. Lakini sijui utalizungumziaje swala ambalo limeweza kujitokeza kwa hawa viongozi wa bara Afrika kuabiri basi moja wakati walipokuwa wanaelekea kule Westminster Abbey katika sehemu atakayopumzishwa malkia huyo Elizabeth wa pili wa Uingereza. Lakini hayo ndiyo matukio ambayo yamegonga vichwa vya habari, baadhi tu ambao tumeona aliyekuwa gavana wa Nairobi amekashifu vikali tukio hilo na kusema ya kwamba wamekosa heshima wale viongozi wa London kwa kuweza kuwafanyia hivyo wale wa bara Afrika. Sijui wewe una yapi mtazamaji kuhusiana na kisa hicho na tukio hilo lililofanyika siku hii ya leo.